Kwa miaka 4 tumeweza kuimarisha miradi mingi. Tumegusa nyanja ya elimu. Shule ya sekondari Bwirege tumejenga maabara ya milioni 27, lakini pia tumejenga madarasa mawili milioni 40, lakini pia sasa hivi kuna mradi unaoendelea pale ujenzi wa matundu ya vyoo 4 milioni 20, lakini pia pale Bwirege tuna kisima kirefu cha maji. Kisima kile nimekisema sana mara nyingi, naomba nipate majibu na wananchi hawa na wanafunzi walioko hapa na walimu wajue maji wanakunywa lini. Fedha zipo kwenye akaunti, mkandarasi anasuasua pale. Kesho mradi nitamaliza, mwisho wa siku hata hapokei simu yangu. Bahati nzuri namsemea kwa mwenyekiti wa kamati ya usalama wa wilaya. Kwa hiyo utanisaidia hili, maana nasema kwa niaba ya wananchi hawa. Wanahitaji waone wanafunzi wao wakinywa maji, wasiende mto Tigite kunywa maji machafu. Kwa hiyo kuna fedha ziko pale milioni 30, mpaka leo mradi haujakamilika. Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, shule ya sekondari Bwirege tangia ianzishiwe haikuwahi kupata division 1. Lakini kwa miaka 4 leo tuna ufaulu wa division 1. Leo inashika nafasi ya 10 kati ya shule 39. Kwa hiyo hata mwaka huu Mheshimiwa mkuu wa wilaya tumefaulisha sana. Aliondoka mwalimu mkuu aliyokuwepo, wananchi wakawa na mashaka. Hata mimi diwani nikawa na mashaka. Nilimtia joto sana headmaster wa pale mpaka akataka kusema jamani mgoje nihame sasa. Nikamwambia nakupa kipimo cha mwaka mmoja. Nashukuru sana mkurugenzi wetu wa halmashauri yetu ya Tarime. Alimsimamia na tumefaulisha mwaka huu matokeo mazuri sana. Tumekuwa wa 12. Lakini pia tumefaulisha kwa kiwango ambacho hata mimi kama diwani nimeridhika nacho. Na leo nilikuwa naongea na wanafunzi wakaniambia tunakuahidi mwakani tutafanya vizuri zaidi. Nikasema Mungu awatangulie. Mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya, tuende kwenye zahanati yetu kwenye shule ya msingi Genkuru. Pale Genkuru niingia pale matundu ya vyoo, walimu walikuwa wanaenda kujisaidia kwenye vyoo vya wanafunzi. Usiku walikuwa ukifika usiku hawezi wa kwenda chooni. Tukapeleka pale zaidi ya milioni 10, tumejenga matundu ya vyoo matatu, sasa hivi wanajisaidia. Lakini kama haitoshi, tumepeleka milioni 50 pale kwa wale wanaopita pale shule ya msingi Genkuru. Kuna jengo la mapato ya ndani linajengwa na lipo kwenye usawa wa renta. Changamoto ni fundi pia ametukimbia kwa muda. Tunaomba pia mtusaidie yule fundi arudi site amalizie mradi ule. Lakini pia kule Kairondo hatukuwa na shule. Tumejenga shule pale mwaka 2021 mkuu wetu wa wilaya, na tumeifungua, imezinduliwa sasa hivi watoto walioko pale wako darasa la pili. Sasa changamoto iliyopo hapa pale mkuu wetu wa wilaya, tumeweka na madawati pale. Serikali ya kijiji imejipambana, imeweka madawati 25 kwa mapato yao ya kijiji. Unamshukuru sana serikali ya kijiji cha Genkuru, amepambana waweka madawati pale. Changamoto iliyopo pale, mwalimu yuko mmoja tu. Kwa hiyo yeye ndiye anafundisha, mara anaenda kwenye vikao. Kwa hiyo changamoto hiyo naiona, tunaomba apate mwalimu msaidizi pale ili wanafunzi wale wasikae pale bila kufundishwa. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto naiona pale. Lakini pia mkuu wetu wa wilaya, tulikuwa na zahanati yetu, kituo cha afya ya Genkuru. Tulikuwa na zahanati kwa sababu kipindi cha awali ilikuwa inaitwa zahanati. Lakini kuna miundombinu ambayo tulipewa maelekezo na Innocent Bashungwa, waziri wa TAMISEMI, alipotembelea pale. Akatupa maagizo mwaka 2021, tumeyakamilisha na nashukuru kimepewa hadhi ya kuwa kituo cha afya Genkuru na watumishi waliokuwepo ni watatu. Nimshukuru sana mkurugenzi, amenipa wale pale watumishi 9 ambao sasa kituo cha afya kinafanya masaa 24. Kwa hiyo kinaendelea na ujenzi umeisha kamilika pale. Lakini tunachosubiri pale ni fedha ambazo ni milioni 30. Tunataka tujenge uzio pale mkuu wetu wa wilaya. Na hili pia nilisemee ili ulisukume fedha ambazo tumetenga 2023 24 CSR. Tunaomba hizo fedha wananchi wanaoenda kutibiwa pale, hata usalama usiku huwa sio rafiki kabisa. Kwa hiyo tunaomba wakina mama wanapojifungulia pale basi wawe sehemu salama, kwa sababu hata mtu anaweza akatoka mlevi pale akaingia odini, waganga hawapo, akafanya madhara akaondoka. Kwa hiyo tunaomba uzio kama hospitali zingine. Mkuu wetu wa wilaya, kwenye shule yetu ya Rewandwe ambayo ni kijiji cha Musege, Shule ile niliingia na madarasa 4 magovu, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza tuna madarasa 10 na tumeifungua mwaka 2021, watoto wakagawanywa kutoka Bong'enge shule ya msingi na mpaka sasa hivi iko darasa la 5. Na nawashukuru sana DO na mkurugenzi DO na mkurugenzi pamoja na afisa elimu kata na walimu wa Lewando watano, shule hili na walimu watano, lakini imekuwa kinara kati ya shule 10 bora kwenye halmashauri ya Tarime. Mtihani wa darasa la 4 wamekuwa ni kinara, tuwapigia makofi. Kata nzima wameongoza, kata nzima wameongoza, walimu 4, kazi kubwa na nzuri na ya kutukuka. Mimi nawapa heko na nawapa pongezi mbele ya wananchi kwamba hakuna watu wanajitolea kufanya kazi kama wale walimu wa Lewando. Kwa kweli Mungu awatangulie na nawashukuru. Ile shule tumejenga nyumba 2 za watumishi, wanakaa pale na wanafanya kazi. Lakini pia kwenye shule ya msingi Bong'enge, mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya, tulikuwa na nyumba ambayo ilijengwa mwaka 2012, tumeikamilisha sasa hivi imekamilika kwa 100%, na mtumishi tunategemea ahamie pale muda sio mrefu. Tulipeleka pale milioni 20 na imejengwa na imekamilika. Mkuu wetu wa wilaya Tarime pia sambamba na hilo, shule ya msingi Bong'enge pia tumepeleka milioni 21 kwa ajili ya kuchimba matundu ya wanafunzi. Ile shule walimu walisema inataka kufungwa. Sasa nikaona serikali ya Mama Samia haiwezi kuchangisha watu pale. Tumeweka fedha milioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa matundu ya vyoo 10. Tunategemea shule itasimamia ujenzi ule kwa uadilifu, shule ili ijengewe isifungwe, matundu ya vyoo yakamilike. Lakini pia mheshimiwa mkuu wa wilaya wetu pale Msege, kwa tulikaa serikali ya kijiji pamoja na wananchi walitathmini kwa nini watoto wa Msege wanaferi kidato cha 4 na kwa nini wanaacha. Wakagundua kwamba ni kwa sababu ya umbali kutoka Msege kuja Bwirege sekondari. Tumeanzisha shule ya sekondari mpya inaitwa Saidi Mtanda, ipo pale Msege, ina madarasa 5 na matundu ya vyoo. Na washukuru sana serikali ya kijiji kiongozwa na mtendaji wangu wa kijiji, mkuu wetu wa wilaya. Kama haitoshi, kijiji cha Msege kilikuwa hakina zahanati. Wakina mama wote wanaojifungulia pale wakiwa wanaenda kituo cha afya Genkuru. Kwa hiyo wakiwa wakienda pale wanarudi saa 2 usiku. Nikasema kwa nini tusikana serikali ya kijiji tutafute ufumbuzi, hii zahanati tuikamilishe. Ilikuwa na jengo moja la OPD ambalo lilikuwa halijakamilika. Tumelikamilisha, tumejenga nyumba ya watumishi 2, tumejenga matundu ya vyoo. Lakini kama haitoshi, namshukuru DMO wa wilaya, naomba usimame. Umenipa kazi nzuri na umenipa ushirikiano mkubwa sana. Hongera sana kakaangu. Amenipa watumishi watatu, mganga mkuu, lakini pia amenipa nesi wawili wa kike na wa kiume wako wawili pale. Kwa hiyo kazi ya Mama Samia sio ndogo kwenye kata ya Nyarukoba. Mkuu wetu wa wilaya, mimi ni kushukuru sana. Cha pili ambacho kingine, kijiji hichi kama unachokiona, niliingia madarakani umeme ulikuwa inaishia hapa center, kona 4 hapa. Nikauliza kwa nini hata sekondari iko hapa jirani haina umeme. Mkuu wetu wa wilaya, namshukuru manager wa TANESCO, naomba usimame kipekee wa kufahamu. Umenipa ushirikiano wa kutosha mpaka hapo tunapozungumza. Bwirege sekondari na umeme, Genkuru shule ya msingi na umeme, kituo cha afya kina umeme na wananchi walioko pale center wana umeme, kijiji cha Msege kina umeme, zahanati ya Msege ina umeme, shule ya msingi Bong'enge ina umeme, wachimbaji wa Msege wana umeme. Tumezibua barabara ambayo inatoka Genkuru, tumezibua. Unajua kuna kulima, kuna kuzebua kulingana na bajeti tulio nayo. Tumezibua kutoka Genkuru Center mpaka tukaifikisha Makabano. Center moja inaitwa Makabano. Lakini pia tumezibua barabara inayotoka Makabano Center kitongoji cha Nyabiga na Nyarukoba mpaka Kitawasi, ambayo ilichukua fedha nyingi nyingi sana. Namshukuru manager wa TARURA. Ile fedha kwa namna mimi nilienda pale, wananchi tunawaambia pale Makabano tukiwa na mbunge, waliona kama miujiza, hawakuamini kama barabara ili itatoboka. Lakini mpaka leo imeturahisishia shughuli ndogo ndogo za wananchi na barabara ni maendeleo. Na mshukuru Mungu kwamba kazi hii imefanyika. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, niseme tu changamoto ndogo ndogo ambazo kabisa baada ya shughuli nzuri hizo ambao wananchi wameziona na wamezisikia, Na wamenipa ushirikiano. Kuna changamoto moja ambayo ikitatuliwa mimi nitapata nafasi ya kulala. Ya kwanza kabisa ni barabara. Barabara hasa kuna barabara moja inaenda Nyamongo, inapita. Hiyo barabara ina watu wengi wanaoenda Nyamongo kutafuta mahitaji. Lakini bahati mbaya barabara ile tumeipangia fedha japo sio nyingi, mapato ya ndani kama milioni 20 hivi. Mheshimiwa, tunaomba ile barabara ikalimwe. Tunaomba hiyo barabara ikalimwe, lakini kama haitoshi, mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya, tunaomba pia tumetenga fedha za CSR bajeti ya 22, 23, 24. Mpaka sasa hivi tunapozungumza, walikuja watu wetu wa mgodi na watu wa halmashauri, msafara mikubwa kabisa. Mimi nikajua kazi inaenda kuanza. Wakaja wakatembea barabara hii kutoka kule Genkuru, akapita wakaenda huku, wakaenda mpaka kanisani pale mpaka Nyarukoba, wakazunguka mpaka kule tunaita Makabano mpaka Msege. Wakaniahidi kwamba kufikia tarehe 2 mwezi wa pili kazi itakuwa imeanza. Mimi mpaka juzi nilikuwa naongea na manager, tumegombana naye kwenye WhatsApp. Namshukuru katibu tarafa aliona ile message kwamba unakuja, mimi natangazia hawa wananchi wote kwamba kazi inaenda kufanyika ya barabara, alafu unaniambia ndio mchakato unauanza, wakati wewe ulitangaza mbele ya watu. Mimi diwani nikaambia wananchi kwamba kazi inaenda kuanza. Mkuu wetu wa wilaya, kwa unyenyekevu mkubwa ninakuomba fedha zile zije, miradi ili isukume ije kufanya kazi kwa wananchi, wasikae kupata shida ya barabara. Wananchi hawa bila hapa leo ni siku ya soko hapa, ni kueleze hivyo mkuu wetu wa wilaya. Wananchi hawa tulikaa hapa mkutano wakalia kwamba hatuna soko, hata sehemu ya kuguliwa kuuzia dagaa hamna. Tukasema kwa nini serikali ya Mama Samia hawezi kukunyima kufanya biashara, fanyeni biashara. Tukawapa soko hapa. Sasa shida bidhaa za kufuata Nyamongo na kurudi, bidhaa za kutoka Nyamongo na kurudi huku, mawasiliano yamekosa. Lakini pia kwenye shule ambayo inaitwa Saidi Mtanda pale Msege, mkuu wetu wa wilaya tulimpa jina hilo kwa sababu mkuu wetu wa mkoa ndiye aliyesababisha kuweka msukumo mkubwa umeme huo wa TANESCO kwenda kituo cha afya Genkuru. Lakini pia alisema ile shule, kwa sababu alikuja akawasikiliza wananchi, akasema jengene ile shule na sisi tutawapa, serikali itawapa nguvu, hata ikiwezekana na mimi nitaleta viti itakapofunguliwa. Wananchi hao wakasema ile shule iitwe nini? Iitwe jina la Saidi Mtanda kwa sababu ya kazi aliyoifanya na ushirikiano, kwa sababu ni mkuu wa mkoa wa kwanza kuja kuzungumza na wananchi. Kwa hiyo naomba ile fedha ije ikamilishe ile shule ya sekondari Msege. Lakini pia hapa tuliahidi na mheshimiwa mbunge na mimi, hawa wananchi wanataka wasikie Kuruya, nimeitaja Kuruya shule ya msingi. Hawa wananchi wanataka shule hapo, wameisha tenga eneo lao. Fedha nimeisha waambia tangia 22 kwamba tunajenga ujenzi hapo. Serikali ya kijiji pamoja na halmashauri tukatenga fedha hapo kuanzisha shule mpya hapo sekondari hapo inaitwa Kuruya. Mpaka sasa hivi tunasubiri hizo fedha. Sasa sijui mpaka Yesu akirudi wanaenda, nikiuliza kesho ana sababu hii, kesho kutwa hii. Sasa imefikia mara mkuu wetu wa wilaya, wananchi hawa wanaweza wakanihukumu kwamba siwasemei. Jamani, nawasemea leo muelewe hivyo. Na bosi yuko hapa wa wilaya, mwakilishi wa rais, na shule mnaitaka, huwa kila siku mnaniuliza hapo shule. Lakini pia kama haitoshi, mkuu wetu wa wilaya, kuna wananchi wamehama kutoka Komarera wakanunua eneo hapa. Sasa wale wananchi baada ya kufanya maendeleo hapa wanajiita ni Wakomarera. Wewe ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Wananiletea shida, wanataka wanipore kijiji. Sijui ni siasa zinaanza tena kuingia humu. Mimi sina muda wa kuanza kushughulika na wananchi. Naomba mnisamehe hilo. Sijachaguliwa kuja kupambana na migogoro isiyokuwa na sababu. Nimekuja kufanyia wananchi maendeleo. Kwa hiyo mkuu wetu wa wilaya, naomba unisaidie hilo. Umesikia sauti za wananchi. Lakini pia kuna polisi huwa wanalinda hapo mgodini. Sasa hivi mgodi umesogelea hapa. Sasa vijana wetu wanapokuwa wanatembea hapo ukutani, kimbia kuja hapa, mabomu yanapigwa. Wakina mama wanakimbia hapa senta, hata wafanyi biashara. Hata wakati mwingine anaogopa kusimama hapa kwa sababu watanizomea. Kwa hiyo imekuwa ni kero, ni kero, ni kero. Swala lingine mkuu wetu wa wilaya ni linafanana hilo hilo la ulinzi na usalama. Pale sekondari tuna bweni la wasichana ambalo bweni ile tumeshatenga kwenye CSR kujenga uzio pale.
Ili kusudi wananchi wale wanasichana wale wawe sehemu salama. Lakini wananyimwa hata kusoma kwa sababu mabomu yanayopigwa pale watoto wanashindwa hata kukaa darasani, hata wale wa bwenini wanakuta hawako salama sasa. Kabisa wanaofukuza mpaka pale. Lakini mkuu wetu wa wilaya, mimi niombe wananchi hawa waliniamini kwa umri wangu, kwa udogo wangu. Serikali ya Mama Samia tuna ushirikiano mkubwa. Watu wachache wasisababisha serikali yetu kuchukiwa au diwani kuchukiwa au mwenyekiti kuchukiwa. Lakini nitaje mafanikio tu ambayo nimeyasahau. Mkuu wetu wa wilaya, vijana wangu waliokuwepo hapa walikuwa wakiona mgodi huo kama uadui. Mimi walikuwa nikiona wenzetu wanalinda hapo wako Malera na vijiji vingine. Tulifanya mazungumzo na manager Francis na manager na manager mkuu, tukamuomba na wenye viti wangu. Wakasema bana, kwa kuwa mmekuja ofisini kutengeneza mahusiano, na mimi nawapa walinzi 26 kila kijiji. Kwa kweli nawapongeza kwa kunipa nafasi ile. Leo wananchi hawa kidogo nina cha kusemea kuhusu mgodi. Lakini issue iliyopo hapa wananiuliza, mbona Nyamwaga wana walinzi wengi kuliko sisi? Nikasema tumepata pa kuanzia. Sasa kwa kuwa wewe uko hapa na wewe ndio mkuu wa ulinzi na usalama, mgodi wao uko chini ya serikali na uko chini yako, tunaomba uwiano huu uzingatiwe. Wananchi hawa ni wengi, mimi kunipa walinzi kijiji kimoja 26 hawatoshi kabisa. Imekuwa sasa ni lawama kwamba mwenyekiti, kwa nini umempa fulani kazi, kwa nini umemwacha kazi? Kwa hiyo kazi zile kumpa mtu inakuwa ni changamoto kweli. Kwa hiyo tukipata angalau hata tukapata walinzi wakatuongezea 26 wengine tukawa na 100 vijiji viwili Mseke na Genkuru, angalau tunaweza tukasema okay, sawa, hapa akina mama wanapata chochote. Hata wakina mama wao wapo wajane, lakini hawana hivyo vibarua. Kwa hiyo tunaomba hilo, mkuu wetu wa wilaya utusaidie, kwa kuwa nimegongewa kengele. Kwa hayo machache ninakuomba mkuu wetu wa wilaya uwasikilize wananchi wako watukufu, wapendwa, ni wanyenyekevu, wameacha biashara zao pale ulipita ukaona wameanika pale, lakini wakaona waje kukusikiliza kwa heshima ya kwako pia na kwa heshima ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na kwa heshima yangu pia kama diwani, na mimi nimeahidi kuwatumikia bila ubaguzi.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.